Usiku wa cheo katika kuutafuta unatakiwa uutafute kumi la mwisho lote ndani ya mwezi wa Ramadhani. Usiseme ya kwamba kuna siku maalum, tarehe 27 ndiyo usiku wa cheo unapatikana, tarehe 21 ndiyo usiku wa cheo unapatikana. Hapana, sifa ya usiku wa cheo unahamahama, unapatikana kwenye zile siku ambazo kwamba zina sifa ya al-autar, ya umoja. Tarehe 21, tarehe 23, tarehe 25, tarehe 27, tarehe 29. Hizi ni siku ambazo kwamba mimi na wewe Allah akitupa afya, Allah akitupa umri na nguvu, tunatakiwa usiku wa cheo tuutafute ndani ya siku hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alibahatika kujua usiku wa cheo unapatikana kwenye tarehe gani, lakini Allah jalla fi ula akamsahaulisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii yote ni kwa hikma ya Allah jalla fi ula, kwa sababu Mtume ingetuambia usiku wa cheo, ikhwatal iman, unapatikana ndani ya tarehe 27, kumi la mwisho kwenye mwezi wa Ramadhani, basi watu wengekuwa wanabweteka, wanakaa wanasubiri hiyo siku moja pekee ili waamke kwa ajili ya ibada mbalimbali waupate usiku wa cheo. Lakini Allah akamwambia Muhammad, na kusahaulisha huo usiku wa cheo. Lakini Mtume akasema unapatikana kwenye zile siku ambazo ni za witri kama nilivyotaja. Sasa kama unahitaji usiku wa cheo, ndugu yangu katika imani, kumi la mwisho bado siku mbili, pambana, ng'ang'ana uweze kukaa i'tikaf ndani ya nyumba za Allah. I'tikaf sio kwenye nyumba yako, i'tikaf fil masajid, inakaliwa kwenye misikiti. Tunajitenga na wake zetu, tunajitenga na vitanda vyetu, tunajitenga na starehe zetu, tunaingia ndani ya nyumba za Allah. Unaingia kwenye ile tarehe 20 kabla jua halijazama, ndio unaanza i'tikaf, hautoki mpaka mwezi unaonekana. Hii ndio i'tikafu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiifanya. Wake zake anaonana nao siku ile ambayo mwezi umeonekana. Mwezi umeonekana, watu wanapiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio Mtume anaonana na wake zake, itikafu imemalizika. Kwa hiyo naomba tujitahidi, ikhwata iman. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, yambaghi lijtihadu fil ashri alawakhiri kulliha, inampasa kila mmoja ajitahidi katika hili kumi la mwisho lote ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa man faala dhalik, na yule ambaye atalifanya hilo, yusibu lailatal qadri, ataupata usiku wenye cheo, wa yaksibu ajraha, na atapata malipo ya usiku wa cheo.